Kwa timu za Kenya za mpira wa magongo zilirejea nyumbani mapema hii leo baada ya kutoa medali ya shaba katika mashindano ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao. Mchezaji Linus Kipkemboi ambaye alitoa taji la mlinda lango bora kwenye mashindano hayo huko Afrika ya Kusini, sasa anaangazia kuonyesha ulimwengu makali yake zaidi.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya kujikatia tiketi kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao, timu za nyumbani za mpira wa magongo zilirejea hii leo. Timu ya wanaume ilibanduliwa nje na wenyeji Afrika Kusini kwenye nusu fainali ya mashindano hayo kabla ya kuinyuka Ghana na kumaliza katika nafasi ya tatu. Timu hiyo ililalamikia uamuzi mbaya kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya wenyeji. Licha ya hayo, timu hiyo ina imani kwamba itazidi kufanya vyema kwenye mashindano yajayo.
I can say the challenging thing is that the umpires also was a bit tricky, but the best thing to say is that we have proved to the world that we are able to play at that high tournament, despite whatever happened down in South Africa. It was very tricky.
They won the game because of bad officiating. That's what made South Africa win the game.
Tuling'ang'ana kulingana na vile tulivyoweza, ndio.
Linus Kipkemboi ambaye alishinda taji la mlinda lango bora kwenye mashindano hayo alidokeza kuridhika kwake kwa tuzo hilo na hivi sasa anaangazia taji la ulimwengu.
A lot to me. Actually, I appreciate so much because it's all about their effort. And the people who try to motivate me, and they are the same people who try to fight with me, so that I'm becoming so much proud in the Africa continent.
Kocha wa kinadada Joseph Openda alilalamikia safu yake ya ulinzi kutowajibika kwenye mashindano hayo.
The goalkeeping area, it was our main, main handicap. Otherwise, if our goalkeepers were up to task, I'm telling you, all the games would have been very, very easy.
Baada ya picha kuibuka mtandaoni kuhusu malazi ya timu hiyo, kocha huyo pia alikiri kwamba suala hilo liliathiri maandalizi ya timu hiyo.
That is the accommodation that we are able to have, and we live comfortably. We didn't complain as officials and the players. Effect, it had some little effect. I cannot say that it had total effect on us. We knew our strengths and we knew our weaknesses when we were living here, so that's a no issue. That's a no issue.
Timu za Afrika Kusini zilipata kushinda mashindano hayo na sasa zitashiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.